Watu hawa wako wengi, tuwashangilie kabisa kwa makofi mengi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naomba niwaambie sasa, mje huku mbele tuwaone vizuri kanisa, tuwafahamu. Jamani, tuwapigie makofi wakati wanakuja huku mbele. Karibuni mbele, karibuni mbele. Naomba tuwasindikize watu ambao wameokoka, tuwasindikize kwa vigelegele na makofi mengi, kwa vigelegele na makofi mengi tuwasindikize. Mbingu inashangilia, mimi nashangaa wewe uliyekaa kimya wakati mbingu inapiga kelele kwa ajili ya watu hawa. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya jeshi kubwa ambao limempa Mungu maisha yao kwa ajili ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwashangilie watu hawa. Mchungaji, karibu kwa ajili ya watu ambao wameokoka.
Amen. Unajua wengine wanapookoka huwa wanakuwa na woga. Wewe kama umeokoka ni mara yako ya kwanza, au hata kama hujaokoka lakini umeombewa, umepona, uko hapa. Wewe ulioko kule nyuma, kuna wengine ni chipukizi, usiogope, simama, tunataka tukupe mkono wa ushirika. Kama yuko mtu ambaye unamjua ni mgeni kabisa, wengine huwa hawaelewi, na wewe ni mwenyeji wa hapo, unamfahamu, msaidie huyo mtu, anakuwa anaogopa, msaidie. Jamani, hii ni kazi kubwa, najua ni watu wengi waliookoka. Si unaona kama huyu hapa dada, msaidie. Unamjua ameokoka, yuko jirani, msaidie. Si unaona wako hao, nyinyi wenyeji wa shirika mnawajua, mnawajua wameokoka, wengine wanakuwa hawaelewi, hawaelewi. Msaidie yule ambao unamjua ni mgeni, lakini anaona aibu kuja mbele, hajawahi kuja. Ehe, kuna ndugu zetu hao hapa wamekuja, ingawa bado huyu ni mdhaifu kidogo, lakini wameamua kuokoka. Msaidie jamani. Kanisa tuna kazi kubwa ya kuwafuata. Unaona mwingine yule kule, wasaidieni kule mashemasi na wazee, wengine wanakuwa hawaelewi. Unaona hao wote hao wasaidieni, hawaelewi kwa sababu kuja madhabahuni sio mchezo. Ukimwona mtu anakuja madhabahuni sio mchezo, sio mchezo, sio mchezo. Jamani kanisa, hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ni kazi ya nani jamani? Sio mhubiri, ni kazi ya nani jamani? Ambayo nyinyi mmetoa mali zenu na pesa zenu na nguvu zenu na muda wenu. Ninajua wako watu wengi sana wako mitaani. Sasa kazi tulio nayo kuwafuatilia hawa waliokuja hawa sio kitu kidogo. Ukimwona mshirika anaokoka anakuja mwenyewe, ina maana kuna kazi imefanyika. Hebu tumshangilie Yesu kwa ajili. Sasa naomba uongozi wa kanisa tuje tuwape mkono kwa niaba ya kanisa, tuwapokee kwenye ushirika wetu wa Mavuno. Wazee wa kanisa, mama mchungaji, njoo tuwapokee kwenye ushirika. Nyinyi hapa sasa ni nyumbani, sawa jamani? Hapa ni wapi? Hapa sasa nyinyi ni washirika wa hapa Mavuno. Njoni tuanze huko tuwape, wakati tunashangilia washirika tunawakaribisha Mavuno. Karibu hapa ndio kanisani kwako Mavuno, sawa? Usiondoke kwenda popote ukokoke hapa. Hapa ni nyumbani Mavuno, sawa? Karibu sana. Karibu sana. Hapa ni nyumbani Mavuno. Hapa usiondoke. Hapa ni nyumbani Mavuno. Hapa ni nyumbani Mavuno. Ni nyumbani, ni nyumbani Mavuno. Hapa ni nyumbani. Umesikia? Usitoke hapa. Hapa ni nyumbani Mavuno. Hapa ndio kanisa lako, sawa? Hapa ni nyumbani Mavuno. Usitoke hapa, sawa? Hapa ndio nyumbani. Karibu Mavuno. Hapa ni nyumbani, sawa?
Sehemu gani?
Hapo tu mbele sio mbali.
Ni mgeni huo mtaa huuelewa. Ni mgeni?
Ni Mungula hii.
Wapi?
Mungula tu hapo.
Mungula aneka Mungula wapi? Hebu mshirika aneka Mungula. Simama mmoja Mungula. Shemasi wa Mungula, Shemasi. Wa Nazareti, haraka haraka haraka. Wa Nazareti na mashemasi, mbona mjao mashapo? Mimi nataka nifanye kazi, najua ninachokifanya hapa. Lengo changamkeni mashemasi wote, simameni hata kama ni washirika. Na kukabidhi hao watu. Nenda naye. Nenda naye utajua namba za simu kila kitu, asipotee huyo. Haya. Unakaa sehemu gani?
Mimi kwa hapa ni mgeni, isipokuwa ninachokifahamu ninakaa Mungula, ila niko hapa kwenye mnara hapa.
Kwenye mnara, anakaa kwenye mnara.
Yerusalemu, mashemasi wa Yerusalemu.
Chukua maiki mzee wangu. Yerusalemu, shemasi wa Yerusalemu. Kimbia. Yaani hapa hii tunachokifanya tunakifanya kitu cha maana. Lengo langu, chukua namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Unakaa sehemu gani?
Hapo juu hapo.
Sehemu gani?
Yerusalemu B, huyu hapa.
Huyu kijana mwenzie. Nataka mvulana haraka. Vijana mpo hapa jamani? Shemasi, haya chukua shemasi. Mimi nakabidhi hapa. Sehemu gani? Weka maiki.
Shemasi soko la mahindi.
Mungula soko la mahindi.
Soko Muungula, wengi Muungula.
Efeso B, shemasi wa Efeso B.
Haya, chukua hiyo. Chukua. Andika namba ya simu na mkitoka kwenye ibada mpige majumbani mwao.
Mariamu.
Sio na nani? Mnanielewa? Najua washirika mimi siku. Anamandika tu hafuatili. Mkitoka hapa hakikisha unafika. Sawa? Utaenda na huyo mtu akapaone nyumbani. Wewe da?
Four kubwa.
Wapi?
Four.
Four kubwa.
Shemasi wa Nazareti.
Ushemasi hata kama ni mshirika yuko huko anayeabudu huko. Yuko wapi? Haya, andika ukitoka hapa kwenye mkutano, kwenye ibada uende naye mpaka nyumbani. Najua mtaenda. Sawa? Dada, wapi?
Nitakufuatilia mimi, sawa?
Lake Oil.
Jeki.
Lake Oil.
Leki.
Shemasi wa Yudea. Shemasi wa Yudea.
Ukitoka
Niko hapa.
Lake Oili kule.
tafadhali mkitoka hapa mchana huu uende mpaka ufike nyumbani na wakabidhi. Wapi?
Mungula Mnara
Lake Oili Yudea tafadhali.
Niko hapa, niko hapa.
Mungula Mnara Hoteli.
Muungula mna hoteli. Na wakabidhini mkae nao, baada ya ibada unafika nyumbani mara moja uone nyumba yake.
Efeso.
Tunawapotezaga watu sasa, hataki kupoteza. Dada.
Mashemasi wa Efeso C tafadhali.
Jumapili nilisali. Naishi Mungula, Jumapili nilisali.
Yuko wapi anayepajua? Huyo unapajua nyumbani kwake? Nenda umfuatilie uende chukua. Mtumishi wapi?
Mimi naishi hapo mbele.
Wapi mbele? Si upande gani?
Sifahamu kama ni wapi ila ni mgeni.
Ni mgeni. Sasa naomba msaidie mmoja huyu. Dada.
Nakaaga mtaa wa Ngeleja kule karibu na msikitini,
Sasa
Mgaraje sehemu gani, mtaa gani?
karibu na msikitini kule.
Galilaya.
Ufike nyumbani. Yaani mchana huu tukitoka tu msifanye chochote, kimbieni nao. Sawa? Haya. Dada.
Nakaa hapo karibu na shule ya Mingazi ya watoto hapo Mnalani.
Yudea, shemasi wa Yudea.
Haya, njoo na wakabidhini huyu Yudea. Dada.
Foi ndogo.
Four ndogo. Njoo mchukue mmoja four ndogo. Four ndogo. Yaani muandike namba ya simu unafika nyumbani. Dada,
Mungula shuleni.
Huyu.
Samaria, mashemasi wa Samaria.
Mimi nimeonyeshwa na Mungu.
Haya. Yuko wapi huyu hapa? Atakuwa ndio nani yako. Haya. Sasa ufike nyumbani, anapajua nyumbani kwako. Sasa wewe basi ufike, ukitoka kwenye ibada hii, ufike ukapaone. Dada. Four kubwa. Nani amchukue? Yaani lengo langu kila mmoja hapa hatukosei hapa. Dada.
Mashemasi wa Nazareti na
Maeneo ya Shekemu.
Wapi?
kiongozi wa kanisa.
Maeneo ya Shekemu pale.
Ya Shekeni pale. Haya, nani anemchukua?
Yudea, Yudea, mashemasi wa Yudea tafadhali.
Yudea, naomba ajitokeze mshirika mmoja.
Mama Ema.
Atoke mwanamke. Wote hawa, dada.
Maeneo ya Shekemu.
Shekemu.
Yudea pia.
Yudea, huyu Shekemu, wewe ni Shekemu.
Naomba na washirika wengine mtusaidie.
Huyu Shekemu. Namba za simu uende nyumbani. Wote. Sasa utafanya kazi zote watu watatu. Utafuta Mtu wa kushirikiana, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Sawa? Tafuta watu. Nataka kila mtu, kwa sababu lengo langu ni nini? Msikilizeni watu wa Mungu. Lengo langu mtu asipotee. Akiumwa unamfuatilia, lakini tukiwaacha hivi hivi wanapotelea huko, hatujui majumbani kwao. Mnanielewa eh? Na hata wale waliookoka kama wameandika mitaa, tufanye mpango wa kuwapigia simu na kuwaita kwenye semina. Tunaelewana watu wa Mungu? Na nyinyi tuliowakabidhi ni dhamana hiyo. Biblia inasema kuna furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapofanya nini? Anapotubu. Sasa hii iliyofanyika ni furaha mbinguni, malaika wanashangilia na kanisa lazima tubarikiwe. Aeleze jinsi alivyokuja hapa na kujazwa Roho ilikuwaje? Maana ni mchanga. Kwa ufupi sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza hii kujazwa Roho na kunena kwa lugha imewahi kutokea kwenye maisha yako?
Sijawahi.
Hebu tueleze nini kilichotokea?
Tulikuja kwenye mafundisho, tulikuwa pale hivi, mchungaji alikuja kutuombea. Baadaye yani nilisikia nguvu ya ajabu. Kuna huyu hapa mwinjilisti huyu alikuja akaniwekea mkono kichwani. Aliponiwekea ule mkono, yani nilisikia kama nimemwagiwa maji ya baridi. Nguvu ziliniisha, nilitetemeka, nikakaa chini.
Moyoni ulikuwa ngoja kwanza, ngoja.
Moyoni nilisikia furaha ya ajabu.
Naomba sikilizeni makini, kuna wengine wako makini huku. Sikilizeni.
Baada ya hapo
Kwanza nguvu zilikuishia au chini, nguvu zilikuwa nyingi,
nguvu ziliniishia, ikabidi nikae chini. Yani nilipigwa kitu kama sijui, yani kama shoti.
umeme au shoti.
Baadaye
Moyoni ulikuwa unajisikiaje?
moyoni nilijisikia furaha.
Moyoni
Alafu baada ya ile shoti kuondoka,
ulimi ulikuwa unasema lugha
ni kunena ndo nilishindwa pale, yani nguvu zilivyoniisha nikawa kama nataka kuzimia.
chia humu.
Baadaye nilisikia hewa nzuri sana.
Uli hewa nzuri, Roho anaposhuka unasikia hewa nzuri, na rohoni unasikia nini? Furaha, amani.
Na usiku wa leo Mungu ameniambia nitoe hela ya mafuta ya mchungaji, ajaja kwa maji hapa.
Haya, unaona roho huyo jamani, unaona roho huyo? Sasa usiongee mengi.
Kaniambia nimkabidhi mama mchungaji.
Haya, unaona Roho Mtakatifu jamani? Haya, wewe nenda kafanye, huwezi kuzuia. Shangilia Yesu. Ubarikiwe na Bwana, usizimishe. Hii ndio kanisa lako. Huyo ndio Roho Mtakatifu anakutuma kufanya kazi. Hatujakufundisha kwamba kutoa, lakini Roho amesema. Basi leo ni kidogo moto umeshuka.
Kaniambia kuna mwanakwaya mmoja.
Haya basi, acha kwanza hiyo hiyo, utaniona baadaye, maana wanaonyeshaga maono hao. Maono unaweza ukaropoka mambo. Hata mimi nilikuwa hivyo hivyo. Sasa mama, inabidi utulie chini ya mchungaji, kwa sababu mimi nilipojazwa Roho nilikuwa naonyeshwa siri za washirika, alafu nikawa nawakamata. Ndio hiyo ya mama hiyo. Umesikia mama? Lazima useme control, kae chini ya mchungaji, usiropoke ropoke. Utatawanya kanisa. Watakimbia. Utaona siri za wengi. Hiyo ni Roho Mtakatifu, neno la maarifa liko ndani yako. Lakini tulia, unaona. Mimi nataka niwaambie, nilipojazwa Roho, nilipofika kanisani, nikaonyeshwa wazee walivyo, nikaonyeshwa wengine wachawi. Sasa bila hekima nikawa nawafuata. Yaani nasikia lipo, yaani nasikia Roho anani kamata huyo. Siku moja nimetoka niko kule, mchungaji huko huko. Nikatoka, nikasema mchungaji, kuna mchawi humo, mchawi kumbe ni mzee wa kanisa, mimi sijui. Nikaenda kumkamata, chwa! Huyu hapa, weka mkono. Niliweka mkono pindu chini, nikaanza kutoa siri zote za uchawi. Sasa nimekuwa nikililoga kanisa hili. Sasa nimeona mengi. Hata watu wa kanisani wakaanza kuniogopa. Unanielewa? Sasa lazima ukae kwenye fundisho mama, utulie, usitoe siri. Ukiwa na jambo unamwona mchungaji, Mzee unamweleza, alafu sisi tuna hekima. Maana mimi nilifundishwa hata hapa mpaka leo ninaona, yaani naweza nikakamata, lakini tumepewa self control kwa sababu tumefundisha, na ndio maana ukae chini ya fundisho, sawa? Hata ukiona kitu usikiseme wazi, tunanyamazaga kimya, tunaomba, sawa? Naomba wazee mumlee, sawa? Watu wa maombi mumlee, ana kitu cha ziada, msikipige vita. Mara nyingi watu wa namna hiyo wanapigwaga vita, mnanielewa? Wanaoona mambo vitu vingi kwa sababu Mungu amewapa vipawa. Sasa usimuonee. Kwa hiyo tumlinde, tumtetee, tuwe naye karibu. Na ukiona mambo wewe usiseme, muone mzee mzuri, mchungaji atakulea. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, huyo ndio Roho. Mwambie jirani yako, huyo ndio Roho. Imenifurahisha sana. Mimi niliambiwa kutoa fungu la 10 na Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Karibu dada, ilikuwaje ulivyojazwa Roho Mtakatifu?
Yaani toka nimekanyaga hapa kanisani.
Wewe ndio mara yako ya kwanza?
Nilikuja hapo kwenye mkutano.
Ulikuja ndio mara ulikuja kwenye mkutano. Nini kilichokutokea baada ya mafundisho
Yaani nikajisikia baridi ya ghafla, yani baridi, yani kama baridi nalo lote ya nini?
ya Roho Mtakatifu?
Mchungaji ukasema pale kwenye mkutano kwamba hivi, sogeeni mbele wanaokuja kuokoka.
Kumbe hiyo baridi ulisikia kwenye mkutano pale. Kwenye mkutano uwanjani. Kilicho.
Sogeeni mbele mnaokuja kuokoka. Nikaanza kuwa narudi nyuma. Nakuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa?
Nikamwambia mwenzangu, naogopa, nasikia baridi kweli.
Moyoni ulikuwa unajisikia vibaya vizuri?
Nilikuwa najisikia kama yani kitu ambacho kinafanya kama vile nakuwa na faraja kwenye moyo wangu.
Faraja.
Yani furaha, yani
Sasa Roho Mtakatifu ameshuka kwenye mkutano, anasikia faraja. Unasikia Roho Mtakatifu ni mfariji. Mnanielewa jamani?
nikasema hamna, ngoja tu nisogee hapo mbele. Lakini nilipofika pale hivi ulipokuwa unaomba, nikasikia kama tumbo linawaka moto, nikasema tumbo tena. Kikaanza kama linawaka moto, nikasema hapana. Yaani nikasema shetani, kama unanikamata hapa kanisani katika jina la Yesu leo utaniachia. Ukaomba pale kama vile kama nasikia kizunguzungu. Kizunguzungu, kizunguzungu, katoka hapo nadondoka. Toka nimetoka hapo uliponiombea, ukatuweka pembeni mpaka leo hii. Najisikia amani sana sana.
Sana.
Nimefika nyumbani nikaanza kuwa na usiku nilikuwa siombi, nikiwa nimelala nakula.
Ukasikia?
Nilikuwa siombagi zamani.
Lakini ukasikia omba. Ulisikia sauti?
Nikamwambia mume wangu, wewe omba ukiwa unakula hapo. Akasema wewe toka lini ukaanza kuomba? Nikasema ndo kuanzia leo utaanza kuomba.
Roho akishuka na kufundisha kuomba. Jamani, mnasikia hiyo? Mnasikia hiyo? Hakuambiwa na mtu, anasikia omba, omba mpaka mume wako anashangaa.
Akaniambia unaanza lini wewe naye kuomba? Nikasema wewe omba tu ukiwa unakula. Akasema basi tuombe. Tukaomba tunaenda kulala tena. Akasema, nikamwambia omba ukiwa unalala. Eti wewe ndio umeshaanza. Niombe tena. Omba, nikamwambia omba.
Jamani, basi tutakesha hapa tumalizie somo letu. Jamani, mimi ndio namaliza mwenenda. Jamani, kazi ya Roho Mtakatifu. Hata uwanjani wengine wale wanaojazwa pale wanaanguka sio mapepo. Mnanielewa? Mtu akifungua moyo wake kumpa Yesu huwa anashuka. Sasa mara nyingine wengi wanaelewa ni mapepo. Kuna wengi wanajazwa roho. Si unasikia huyo dada? Haya, tusikie ushuhuda dada.
Yesu asifiwe.
Amina. Wewe umeokoka juzi juzi tu.
Nina kama mwezi
Sasa mimi nitaka walioko kwenye mkutano.
lakini na mimi nilikuwepo.
Una kiu. Ulikuwepo kwenye semina? Hebu elezea kilichokukuta kwenye semina.
Mimi kuokoka kwangu, yani ilinijia kama ndoto, naambiwa nenda kaombewe. Lakini mimi napuuza, yani nikiamka ila asubuhi ni mimi kwa mganga.
Sasa usielezee mengi, mimi nielezea kilichokukuta unachosema kuhusu Roho Mtakatifu. Si ulihudhuria hapa?
Sasa yani nina mwezi niko hapa, lakini sikushinikizwa na mtu kuja kusali, nilikuja mwenyewe.
Sawa. Nieleze kile ulivyo ile roho jana hiyo, jana hiyo nataka.
Jana kwenye semina nikasikia mtumishi wa Mungu alinigusa, nikaanguka.
Mwinjilisti bwana.
Ndio.
Simama bwana, wa kuelewa kwamba umepakwa mafuta sio George tu. Huyu hapo, huyu hapo mwinjilisti. Asante sana. Akakugusa.
Akanigusa, nikadondoka. Baada ya kudondoka nikahisi kama maji nimemwagikiwa ya baridi.
Ya baridi.
Mwili ikasisimka, nilijisikia furaha sana.
Moyoni ukajisikiaje? Na ulimi ukaanza kusema
Baada ya hapo nilikuwa nasema asante Mungu, asante Mungu. Baada ya hapo nilinena kwa lugha.
Lugha.
Mimi mwenyewe nilishangaa sana.
Haleluya! Ulikuwa hujawahi kunena kwa lugha, lakini jana umeanza kunena kwa lugha, kuomba na unasikia vizuri, raha sana.
Nilikuwa sijawahi kunena kwa lugha. Lakini jana nimeanza kunena kwa lugha. Kuomba. Nasikia raha sana. Raha sana.
Si unaona Roho Mtakatifu jamani ni wa muhimu, lazima ruhusu kunena kwa lugha. Shangilia Yesu. Asante, endelea, usizimishe. Eh? No, lini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hebu tuambie nini kilichokukuta? Ulikutana na Roho lini?
Ndiyo. Leo leo.
Leo leo. Nini kilichokukuta? Wewe umeokoka kwenye mkutano au umeokoka siku nyingi?
Nilikuwa kwenye mkutano.
Ni leo leo. Hebu tuelezee ulivyokutana na huyu Roho
Nilikuwa pale nimekaa.
nyuma kwenye ibada ya leo.
Eh. Nikawa nasikia nguvu.
Nguvu zinashuka. Moyoni
Nikawa na furaha.
Furaha. Ulikuwa kule nyuma.
Eh.
Wakati tunaimba au wakati tunaomba au tunafanyaje? Unasikia hiyo nguvu?
Tukiwa tunaabudu.
Tunaabudu. Wakati unaona waimbaji mjazwe Roho. Unaona wakati tunaabudu leo, anasema akiwa kule nyuma alisikia nguvu. Na kilichotokea ni nini wakati unasikia nguvu? Ukafanyaje? Ukaona nini? Jamani, nguvu zimejaa. Yaani hawezi kuhimili, amelemewa na uzito wa nguvu. Ukajisikia
Nilisikia vizuri. Alafu pia nikiwa kwenye mkutano nilikuwa na miaka mingi nasumbuliwa na UTI. Lakini nilipoombewa namshukuru Mungu nimepona.
Amepona na Roho Mtakatifu, mshangilie Yesu. Jamani, mimi sina neno. Ibada imeisha, simameni juu. Jamani, mnataka nini sasa? Na Roho yupo hapa. Leo jioni tutaombea na Roho Mtakatifu uwanjani. Mnanielewa? Leo itakuwa ni sherehe ya Roho. Jamani, huyo ndio, na uwepo wa Mungu uko mwingi hapa. Tukianza kusema tuanze kuomba hapa, hatutatoka leo na ibada ya jioni haitakuwepo. Sasa ibada hii tutahitimisha pale ya Roho Mtakatifu. Tutahubiri pale. Yaani leo itakuwa ni sherehe ya Roho Mtakatifu na mafuriko. Sasa nyosha mkono nikuombee baraka. Tumtukuze Roho Mtakatifu. Tumwadhimishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunakuheshimu. Roho Mtakatifu tunakuadhimisha. Roho Mtakatifu wewe ni Mungu. Hakuna aliye kama wewe. Roho tunakuheshimu mno. Tunakutukuza Roho. Tunakuadhimisha Roho kwa sababu ya uweza wako Roho Mtakatifu. Roho wewe ni Mungu. Roho wewe ni Bwana. Roho ni kiongozi wetu, ni mfariji wetu, ni mponyaji wetu. Roho shandara bakarabu. Tunakuheshimu, tunakuheshimu. Tunakuheshimu rikarabo. Rikarabo shandara. Usiyeshindwa. Praise. Usiyeshindwa. Wewe ni Mungu. Nyanyua mikono juu. Usiyeshindwa.